Mambo vipi wanasimba? Nipende kuwapa habari njema wanasimba wote. Ni mimi kijana wenu, mchezaji wenu Selemani Mwalimu Abdallah aka Gomez. Nitakuwepo katika msimu huu wa 26-27. Ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwapa habari wanasimba wote na niwatakie heri ya kuadhimisha miaka 90 ya Simba. So Simba nguvu.
Selemani Mwalimu tulikuwa tunamhitaji na of course tulishazungumza naye tukakubaliana nao, na Wydad wenyewe tulizungumza nao tukakubaliana nao. Mabadiliko ambayo yalitokea kwa upande wa Wydad ndiyo ambayo yakapelekea jambo kutokea sintofahamu, lakini kwa kuwa tulikuwa tunafahamu ya kwamba tuko kwenye mstari sahihi, tulifahamu ya kwamba tungempata tu Selemani, otherwise wangechaga wenyewe Wydad wangesema wanabaki naye, lakini haikuwa rahisi kwa sababu iko klabu iliyokuwa ikipenya chini kwa chini huko kuwashawishi Wydad wampate Selemani Mwalimu. Yes. Wao ndo walikuwa wakishupalia, wakiendelea kuchonjea na wenyewe wakipeleka ofa huku na huku, lakini msimamo wa Selemani Mwalimu ilikuwa either abaki Wydad ama kama ni kwa mkopo basi option yake ikawa ni Simba. Kwa wale ambao walikuwa wanamnyemelea Selemani Mwalimu wakajikuta wanagonga za uso, kwa sababu tayari mchezaji alishachukua upande, na baada ya mazungumzo hapa na pale hatimaye Wydad wakakubali kuendelea kufanya biashara na Simba. Amechelewa tu kupata ndege, lakini tayari hivi sasa yuko angani. Kesho anajiunga na wenzie tukiendelea na maandalizi ya mechi zinazofuata.
E bana, mtu unaamka asubuhi unakutana na surprise ya wananchi wakiwa wamemtambulisha Sele Gomez. Kwa nini nazungumza ni surprise? Kwa sababu wengi hatukuwaza na wengi hatukujua kama hili litatokea. Of course Simba walikubaliana na Wydad Casablanca kwamba watamsaini Selemani Gomez kwa mkopo wa msimu mzima. Na jana siku ya Jumatatu Selemani alitua Dar es Salaam ili kujiunga na Simba. Simba wakampokea wakamsafirisha hadi Zanzibar. Jana jioni Selemani amefanya mazoezi na Simba. Baada ya kufanya mazoezi alikula chakula cha usiku na Simba, akaenda kulala. Saa 5 usiku kambi ya Simba ikaingiliwa. Selemani akachukuliwa akapanda ndege ya mwisho ya usiku kutoka Zanzibar. Yanga wakampokea wakamsainisha mkataba, na Yanga wakalipa pesa Wydad ya mkopo wa msimu mzima, na hatimaye Selemani ametambulishwa kama mchezaji mpya wa Yanga kwa mkopo wa msimu mzima. Imefichuka Simba walikubaliana na Wydad lakini hawakulipa pesa ya mkopo. Yanga wametumia hiyo advantage na hatimaye wamemtambulisha Sele. Kuna swali la kujiuliza, Simba wamemtambulisha mchezaji mara mbili pasipo kulipa pesa, na waachia nyie.
Karibu The View Studio kwa mahitaji bora ya picha na kumbukumbu. Kama una event, birthday au mkusanyiko wowote, usisite kututafuta. Pia tuna deal na wote wanaohitaji kufanya matangazo ya biashara kama matangazo ya sauti, matangazo ya 3D, matangazo ya mabango barabarani. Pia tunakaribisha wasanii wa aina yote kufanya kazi na sisi kama kuwafungulia YouTube channel za malipo, TikTok, Facebook. Pia tunatoa mwongozo mzuri kwa wasanii jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii na kuanza kulipwa. Pia unaweza ukatutafuta katika mitandao ya kijamii The View Studio. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0766636492 au 0693684259. Karibu tukuhudumie.